Tangu Jumamosi tulikuwa na harusi, lakini kufikia ile juzi hatukumuona. Kasikia sasa maduara yametitia, na hapo ndo alikuwa anafanyia kazi.
Leo wakati juhudi zinaendelea, tukawa tumemuokoa ndugu yetu mwingine wanne ambaye wakati anatolewa alikuwa na hali mbaya sana. Kwa hiyo madaktari wakafanya majukumu yao na baadaye wakafanikiwa kumrevive. Lakini majira haya ya jioni hii nimejulishwa kwamba huyu mwenzetu amefariki dunia. Anaitwa Emmanuel Kija. Kwa hiyo huyu amefariki. Ambaye tumemrefer kwenda Bugando ni Fulano Peter, huyu ana miaka 27, huyu ndio tumempeleka Bugando. Alafu ambao tunao ni Anton Clement na Nigula Jafet. Tunao kwa maana ya kwamba wao wako maeneo haya haya, baada ya kupata matibabu hali zao zimekuwa stable na hatujaendelea kuwakaliza hospitalini. Kwa hiyo tumeweza pia kufanikiwa kuwatoa hawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka ambavyo nakupatia taarifa hii mahali hapa, mpaka hivi sasa tunao wenzetu 21.
Ili tukio nimeipokea kwa masikitiko. Huko chini kuna mjomba wangu. Ninaomba serikali waongeze bidii, juhudi kwa ajili ya kumpata mjomba wangu akiwa hai. Hiyo ili zoezi la uokoaji nalizikanalo kwa sababu tunaona kuna bidii, serikali inajitahidi, kuna waokoaji wengi. Tunaomba tu Mungu asaidie watoke wakiwa hai.
Nilipokea kwa masikitiko sana, na mpaka tunakuja hapa tunaona tu shughuli wanashughulika, lakini mafanikio hayajatoka bado. Mpaka hivi sasa wametoka watu wanne tu, watu wengine 21 bado wako ndani. Kwa hiyo serikali nilikuwa naomba iongeze jitihada ili na wale wengine kama wanatoka watolewe.
Tangu Jumamosi tulikuwa na harusi, lakini kufikia ile juzi hatukumuona. Kasikia sasa maduara yametitia, na hapo ndo alikuwa anafanyia kazi. Aliyeko chini kule ni mjomba. Yeye yuko hapa kwa ajili ya kikazi.
Nielekeze kwamba kwa kuwa kuna maduara kadhaa hapa, isitokee tena watu wakaingia katika mashimo tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Kama ni ukarabati ufanyike katika shimo moja baada ya lingine. Maana yawezekana ingekuwa ni shimo moja na watu wanafanya kazi katika sehemu moja, maafa haya yasingetokea. Maduara ni hatarishi na uwezekano wa kuleta majanga ni mkubwa. Ni lazima kama mlivyofanya mzuie kazi kutokuendelea pale, lakini pia mtoe ushauri wa kitaalamu wa namna bora ya kwenda kufanyia ukarabati bila kuhatarisha maisha ya watu. La mwisho, ndugu zangu wananchi na wote mliofikwa na janga hili, niwahakikishie tu kwamba serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na ninyi katika mkasa huu, katika kuhangaikia upatikanaji wa ndugu zetu wakiwa hai. Hata kama kuna ambao hatutaweza kuwapata wakiwa hai, serikali hii haitowaacha.